Manake wanadamu wana ile kutokusikia, kutokuamini. Mungu naye anajua. Kwa hiyo kuna vitu anaviweka kwa mtumishi wake aende, ili wale watu watakapoviona vile vitu wajue kabisa Mungu amefanya nini, amemtuma, yuko ndani yake. Ehe.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Ndio. Ehe. Ndio.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Ndio. Kwa hiyo sasa unaweza ukaangalia hapo kwenye Biblia, utagundua kabisa si Musa alienda akamfuata Mungu kwamba nitume mimi hapa. Haujaona pahali Musa anaenda kumtafuta Mungu, anamwambia Jehova, nimekuja, ninaomba unitume nikawaokoe kina nani? Musa akiwa hana hili wala lile, ana maisha yake ya kawaida, Mungu anamfuata nani? Musa anaenda kumwekea jukumu, anaenda kumbebesha jukumu la kuokoa roho za watu. Lakini Musa hakutaka, Musa hakuomba, ila Mungu amefanya nini? Ametaka. Manake whatever you like or not, utafanyaje? Ukisoma Biblia utamuona mtu mmoja anaitwa Yona. Yona alitaka kumletea Mungu bishi. Mungu anataka kumtuma, lakini Yona akiangalia ule ugumu wa mioyo ya watu na nini, zile misukosuko, Yona anataka kukataa kwenda kufanya nini? Kutumika. Alafu Mungu anaamua kutumia nguvu sasa. Kwa nini? Kwa sababu nimekuchagua wewe ndio utakayebeba hilo jukumu, hakuna mwingine. Kwa hiyo ukitaka kuniletea ubishi, kuna vitu nitavifanya. Mlikuwa mnasikia watu wengi sasa, ni kuna ile simulizi ambayo baba alikuwa anatupea historia namna ambavyo Mungu alimuita. Utamuona kuna wakati alianza kumkatalia kwanza Mungu kwa sababu ya zile changamoto ambazo watumishi wanapitia. Kwa hiyo ni kama vile kuna namna fulani ni kama anasita. Hii kazi ni kubwa bwana wangu. Kuokoa roho za watu sio kazi ndogo. Watu kukusikiliza sio kazi ndogo. Watu kuelewa sio kazi ndogo. Watu kubeba lile jukumu sio kazi ndogo. Kwa hiyo kuna namna fulani kama anapata ukakasi wa kufanya ile kazi. Alafu Mungu akamwambia, ukiendelea kufanya kazi zako unazozifanya, ukakataa kwenda kunitumikia, mimi nitakuua. Nitafanya nini? Mungu anakuambia nitafanyaje? Maana yake ni unataka ama hutaki, utabeba nini? Ili jukumu, ila mimi nitakuwa pamoja na wewe. Maana yake ukimnyoshea hivi kidole mtu wa Mungu, maana yake umemnyoshea Mungu nini? Kidole. Kuna namna fulani mioyo yao inapata ukakasi kwa sababu ya namna mioyo ya wanadamu ilivyo. Anaweza akawa hapa mtu wa Mungu akafanya mambo mengi, akasaidia, akakuokoa, akakushauri, na wewe unajua kabisa, lakini at the end of the time unaweza ukakaa sehemu pembeni na ukaanza kumsema vibaya, ukaanza kumtukana. Usikumbuke kile amefanya, usikumbuke kabisa fadhila, ukaanza kumtukana, ukaanza kuongea vibaya, ukajikuta unajiachia mtu ambaye amepigana vita yako. Zile vitu huwa zinafanya wakati Mungu anaita watumishi wanapata kama ukakasi fulani, itakuwaje? Ila Mungu kwa sababu anataka, hawana budi wafanye. Musa anampa sababu kadha wa kadha Mungu. Anamwambia sasa mimi ni nani mimi mpaka niende huko? Manake anajiona tu, mbona mimi ni mtu wa kawaida sana. Niende nikaongee na hawa watu, nimsemeshe adui yao. Mbona mimi ni mtu wa kawaida? Na nitakapokwenda nitawaeleza nini hawa watu ili wajue wewe umenituma? Kwa hiyo Musa anajua kabisa ametumwa na Mungu amemuona na maelekezo kapewa. Ila wale anaokwenda kuwaokoa, je, watajua kwamba yeye Musa ametumwa? Watamuelewa? Watabeba maelekezo, watabeba maagizo, watakuwa na upendo wa kuambatana? Maswali yote yako ndani ya kichwa cha nani? Cha Musa. Mungu anamwambia nitakuwa pamoja na wewe. Alafu anampa ishara, utakapofika utasema hivi, mimi ni niko ambaye niko. Ehe, anasemaje?
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Ndio. Ehe. Ndio.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Ndio. Ehe. Ndio.
Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. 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 Amenituma?
Hilo ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote.
Ni niko ambaye.
Yaani wewe nenda kule niko, rudi kule mimi ni yule yule. Jana, leo, hata. Yaani ukimkimbia Mungu wa hapa hata uende ni yule yule. Sijui kama unanipata sasa. Mungu anaongea na Musa, anampa maelekezo ambayo wana wa Israeli hawakuyasikia na wala hawayajui. Kwa hiyo kuyasikia hilo jina la niko ambaye niko, hasemi mwana wa Israeli, anakuja kusema Musa mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu amekutana na nani? Na Mungu akamueleza, nenda ukawaambie moja mbili, manake kampa lugha ambayo wao watamuelewa atakaposema nao. Sijui kama unaelewa sawa sawa. Mungu anamtuma Musa. Musa anavaa kama wao. Musa anaongea kama wao. Anakula kama wao. Unakula ugali dagaa, Musa naye anapiga ugali dagaa. Kwa hiyo mnafanana naye, ila kilichoko ndani ya Musa hakifanani na wewe hata mara moja. Na hicho kilichoko ndani ya Musa kimefichwa. Maana yake ni kwamba laiti ungalijua ya kupasayo amani. Musa ameibeba amani ya wana wa Israeli. Apostle Maziwa amebeba amani ya watoto wa Tenashara wote. Sio Tenashara tu, amebeba amani ya mataifa yote. Na ndio maana huduma hii, unishikilize, maono yake sio sawa na ya mchungaji yule. This is apostolic and prophetic service. Ni huduma ya kitume na kinabii, maana yake mataifa yote. Ndio maana mliona wazungu wanakuja, Wakenya wanakuja, watu wanatoka ndani, mataifa yote yametumwa kwao. Utajua siku sio nyingi. Nasema utajua siku sio nyingi tu. Kwa sababu ametumwa mpaka kwa wale wanaovaa cheleani. Kuna kina Bi Aisha unatakiwa kuwa mapasta kama nilivyo mimi hapa leo. So utajua ujui, ulifikiria ametumwa kwako tu. Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu ni Bwana. Na ndio maana unaona hata sisi tuliotoka kwenye sallallahu ala Muhammad tunasema Yesu ni Bwana. Yesu ni nani? Usijali, Apostle Maziwa ametumwa kwa ajili ya mataifa. Siku sio nyingi utaelewa kile ninachokuambia. Kwa sasa hivi Mungu amekupa neema, shikilia hiyo neema, usiiachie. Shika vazi usiachie. Shika vazi usiachie, kwa sababu watoto wako wanatakiwa kuokolewa mapema. Biashara yako inatakiwa kuokolewa mapema. Wachawi ambao wanakutesa wanatakiwa kunyongwa mapema, kwa sababu mtu wa Mungu ametumwa kwa mataifa. Ukimwonyesha upendo Musa, moyo wa Musa ukifurahi, atakufikisha nchi ya ahadi, wala usijali. Kwa hiyo Mungu anapokupa zawadi, rafiki yangu, muonyeshe Mungu ile zawadi unaipokea kwa mikono yako miwili. Muonyeshe Mungu unatambua uwepo wa hiyo zawadi. Muonyeshe Mungu una upendo wa kweli kwenye hiyo zawadi. Kwa kufanya hivyo utafanya moyo wa Mungu ufurahi zaidi. Na ndio maana Biblia inasema nabii akila akashiba anafanya nini? Maana yake nyinyi mkimpa vya mwilini mkamfurahisha, ile roho ya Mungu inafurahi, inaanza kufanya nini? Maana yake anaanza kufanya kazi. Kwa sababu gani? Anaufili upendo wa watu ambao anawaongoza kutoka kwenye mikono ya adui zao kuwapeleka sehemu salama. Kwa hiyo anaona kabisa hawa watu wanajua kabisa vita nilionayo ni kwa sababu yao. Wanajua kabisa mateso ninayopitia ni kwa sababu yao. Na kwa hiyo wananipenda kwa mioyo yao yote. Sasa mtu anaona kabisa, yani hata kama mko kwenye mahusiano, mtu anaona kabisa kuna matatizo yanampata kwa sababu ya upendo, yani amekupenda wewe. Kuna matatizo yanakuja, alafu wewe mwenye anapenda hauonyeshi kupenda. Hivi yule mtu ataendelea kupenda? Anaona sije nikafa bure, napigana vita ya mtu ambaye hahitaji kupiganiwa vita. Bora niache niende kwa mwingine ambaye nitakapokuwa napitia shida kwa ajili yake ana uwezo wa kunihurumia mimi. Mtu wa Mungu anapokuwa hapa anapitia vitu fulani fulani, alafu nyinyi hamuonyeshi kumhurumia, hamuonyeshi kuumia. Mtu wa namna hiyo hawezi kuendelea kuteseka kwa ajili yenu, niaminini mimi. Kwa sababu huwezi kumuumiza mtu, yani yeye akae anaumia tu kwa ajili yako, alafu wewe sasa hauoni ile thamani, hauoni yale maumivu, huoni changamoto anazopitia kwa ajili yako. Anaweza akaendelea? Hawezi. Ndio maana Yesu alilia na wala hata kuingia, alilia tu, alafu anasema mngejua ya wapasayo amani, lakini amefichwa machoni penu. Sasa kwa nini mpaka alie machozi?
Ndio maana unaweza kumwona mtu wa Mungu akiwa hapa anawaambia moyo wangu unawapenda sana. Alafu unamuona anapokuwa anaongea hivyo wakati mwingine anatoa nini? Machozi. Anawalilia, lakini kuna mtu mwingine haelewi. Wala hata ajali, wewe lia tu. Ni kama vile anaona unafurahisha. Analia, hihi, analia. Hata haelewi. Lakini yeye anawaambia moyo wangu unafanya nini? Unawapenda. Kwa nini? Kwa sababu ametumwa kwa ajili yenu. Anahangaika kwa ajili yenu. Mungu anataka ajue. Anasema hivi kitabu cha Warumi, anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mnanielewa sasa? Mmenielewa vizuri? Maneno haya yaingie ndani ya mioyo yenu, miatendee kazi. Mmenielewa vizuri eh? Mungu anafanya kazi na wale watu wampendao. Mnaposema kupenda, upendo una mapana yake. Kuna vitu ukivifanya, mtu yule mtu wa Mungu aliyetumwa kwako anaufili ule upendo wako. Na ndo hicho Mungu anachokitaka. Anamwambia Petro, unanipenda? Maana yake kama mtu unampenda huwezi kuona matatizo yetu ukamwacha ukamkimbia au kupenda wewe. Na ndio maana binti yako hata ulivyomshauri namna gani alikwambia mimi naenda kuolewa naye. Kwa nini? Kwa sababu nampenda. Ukaanza kumpa sababu, ukamwambia yule kaka anavaa kofia imeangalia huku. Akakwambia hiyo na yenyewe sijali, nitamtengeneza ataivaa vizuri. Upendo ule ungekuwa kwako angekusikia wewe. Ila upendo ule uko kwa nani? Kwa mwanaume. Akaamua kuwaacha wote, hata hakutaka kusikiliza changamoto mnazomueleza kuhusu yeye, akaondoka zake. Manake ana uwezo wa kupigana vita pamoja naye. Kwa nini? Kwa sababu ana upendo, anampenda. Mungu wetu tuliyemfuata sisi yuko ndani ya upendo. Ukiona haumpendi baba yako wa kiroho, hauhangaiki, haujali, manake hujampenda Mungu. Kwa sababu hakuna hata siku moja uliwahi kukutana na Mungu njiani anatembea. Ila Mungu umemuona ndani ya watumishi wake. Umeona vichaa wanapona. Hakuna mwanadamu anaweza kufanya hivyo isipokuwa mwanadamu huyo ndani yake ana Mungu aliye hai. Umemuona Mungu kwa macho yako mawili. Nyinyi wote mmesema ni mashahidi, si ndio eh? Mungu anataka ajue nyinyi kweli mnampenda. Ibrahimu kuitwa baba wa imani haikuja hivi hivi. Ibrahimu kuna vitu alimuonyesha Mungu, hata Mungu aliona kweli Ibrahimu anastahili kuwa baba wa imani. Kumwambia mzee wa watu, mtumishi wa Mungu, amekaa miaka yote hiyo hajapata mtoto, miaka 90, Biblia inasema. Miaka 90. Miaka 90, mwambie mwenzio miaka 90. Miaka 90, wewe miaka miwili kelele zinaanza, watu wanapiga kelele, kwambia wewe ni mgumba, na kwambia sikiliza, wengine kwa mimi kanisani siendi, una kelele miaka mingapi? Miwili. Mwenzio alikaa miaka 90 bila kuwa na mtoto. Hakuna siku moja aliwahi kumwacha Mungu wetu hujanipa mtoto na dhalilika. Hapana. Miaka 90 mpaka ameingia kwenye uzee bado anamcha Mungu. Ule ni upendo mdogo. Wewe mitatu unapiga kelele, mimi kwa kweli nahisi kama Mungu hanioni jamani. Yaani miaka mitatu yote mimi nimefunga miaka 90. Kuitwa baba wa imani sio kazi, kutembea na Mungu sio kazi rahisi. Kuna vitu lazima umuonyeshe Mungu ili Mungu atembee na wewe.